Karibu katika sehemu hii ya tatu ya simulizi inayoitwa Maiti ya Mke Wangu. Na kama utakumbuka vizuri, katika sehemu iliyopita niliishia kukusimulia pale ambapo nilikuwa nipo hotelini chumbani kwangu nimepumzika. Ghafla nikashangaa simu yangu inaita, na nilipotazama mpigaji namba zilikuwa ni ngeni. Je, mtu huyu alikuwa ananipigia ni nani? Basi karibu sana katika mwendelezo wa simulizi hii, na utaipata yote kupitia hapa YouTube channel ya Simulizi Mix. Nilikuja kushtuka baadaye ikiwa giza limeshatawala katika chumba nilichokuwa. Kilichonishtua ni mlio wa simu yangu, nikaikamatia ambapo bado ilikuwa ikiendelea kuita. Nilipotizama nilikutana na namba ngeni ambapo zilikuwa ni kodi za mpigaji, zilionyesha kwamba yupo ndani ya nchi hiyo hiyo ya Marekani. Nilisita kidogo kuipokea, lakini nikaamua kuipokea. Ile simu nikaitua katika sikio langu na kubaki kimya nikimsikilizia mpigaji. Baada ya ukimya muda mfupi kupita ambao nadhani ulitokana na yeye kubaki kimya, alikuwa akinisikilizia mimi. Nilisikia sauti nzito sikioni mwangu iliyobeba matamshi yenye lugha ya kigeni. Hello, Mr. Robin. Yes. It's me. Who is this? I'm Mr. Alan Alonso, as known as Double A. Sauti hiyo nzito iliyozungumza kizee ilisikika katika sikio langu. Nilijikuta nikiachia tabasamu baada ya kulisikia jina hilo, likijiaminisha kwamba ndiye Double A niliyetambulishwa na mke wangu Lovelyn ya kwamba atakuja kwa ajili ya kunipa mkataba wa kuwa mmiliki wa halali wa mali zote zile. Yes. My wife has informed about you. Oh, okay. Where are you now? I'm inside my room at my Shibonda Hotel. Oh, okay. Open the door. I'm positioned out of your door room. Nikajiondoa pale kitandani baada ya kauli hiyo ya yule mzee. Nilizipiga hatua kuelekea mlango huo ambao Mr. Alan aliniambia kwamba yupo nje pale. Kweli nilipofungua mlango, macho yangu yalikutana na mwanaume mmoja hivi mzee akiwa ameketi kwenye kiti chake cha kutembelea walemavu, huku pembeni yake akiwa amezungukwa na wanaume wawili waliovalia suti nyeusi, huku macho yao yakiwa yamefunikwa na miwani meusi. Na nilipotazama vyema wanaume wale, niligundua ya kwamba kwenye masikio yao kulikuwa kuna vitu vimepandikizwa kama vile vinavyowasaidia viziwi kusikia. Oh, Mr. Robin, I come to promise you as the new manager director of the Shibunda Group of Companies. Alizungumza mzee huyo. Alikuwa katika kiti kile cha walemavu huku akibofya moja ya batani katika baiskeli hiyo. Batani hiyo iliruhusu baiskeli hiyo kusogea mbele. Nilipisha pale mlangoni huku nikifungua mlango kwa upana zaidi. Akapita, huku wale wanaume ambao bila shaka walikuwa ni walinzi wake wakaingia ndani pia, huku akiweka tahadhari kubwa sana. Nilifunga ule mlango baada ya wote kuweza kupenya. Huyo alikuwa ni Mr. Alan Alonso, mwanasheria mkuu wa Lovelyn, aliyemrithi kutoka kwa hayati baba yake, ambaye awali mbali na kuwa mwanasheria wake lakini pia walikuwa marafiki. Mr. Alonso alikuja hapo kwa lengo moja tu, la kunifanya niwe mmiliki na mwongozaji halali wa kampuni zote za mke wangu Lovelyn. Hilo lilifanikiwa, huku Lovelyn mwenyewe mke wangu akishuhudia wakati mwanasheria huyo akinipa nyaraka za kusaini kupitia video call aliyotuunganisha. Lovelyn alifurahi sana. Nilimsikia mke wangu akisema ya kwamba amefurahi kuona ndoto yake muda mrefu imetimia. Ndoto zake ilikuwa ni kumpata mrithi wa mali zake, yeye mwenyewe akiwa hai, na hata atakapofariki atakayempenda kutoka moyoni, aidha awe mtoto wake wa damu au mume wake. Japo Lovelyn mke wangu hakufanikiwa kuitimiza ndoto hiyo kwa mtoto, lakini kwa kunipata mimi aliona ni kama vile kamaliza kila kitu. Moyo wangu Ulichoma mno. Nilijikuta machozi yakinitoka, machozi ambayo wenzangu waliyetafsiri kama ni ya furaha. Kumbe haikuwa hivyo. Moyo wa mtu ni kichaka. Wakati Lovelyn akiwaza ya kwamba nampenda kama anavyonipenda yeye, mimi moyo wangu ulikuwa mbali mno. Ulikuwa kwa Anna, huku nikitafakari namna ya kufanya kuachana na Lovelyn ambaye ni mke wangu. Baada ya kumaliza mchakato huo, Mr. Alonso pamoja na watu wake wakaniaga na kuondoka. Nilipoangalia saa, niligundua kwamba muda umeenda sana na tumbo lilikuwa linafanya yake. Ndipo nikaelekea simu ya mezani na kuinyanyua, wakati nikiwa nimeshaiweka simu hiyo ya mkonga upande mmoja kinywani na mwingine katika sikio. Akili yangu ilimwaza Michael. Hakika haikuwa kawaida kukaa muda mrefu bila kuwasiliana wala kuonana na Michael. Lakini kwa kuwa simu hiyo tayari ilishakuwa hewani, ilibidi niendelee nayo tu. Ilipokelewa ambapo niliagiza chakula, kisha nikairudisha mkonga huo kwenye kalio lake. Nikainyakua simu yangu ya mkononi na kuanza kutafuta namba za Michael. Nilikuwa nikizitafuta namba za Michael huku nikizipiga hatua ndogo ndogo kuelekea lilipo sofa lile la kukalia la watu wawili lililopo mule chumbani. Nililifikia lile sofa na kuketi. Simu ilikuwa kimya, haiti wala kuzungumza neno lolote lile. Iliendelea kubaki kimya kwa muda mrefu hadi ilipokata kwa kujiandika network error. Kabla sijarudia tena kuipiga simu hiyo, alarm ya kumaanisha kwamba kuna mtu alikuwa akibofya kitufe kilichopo nje ya mlango wa kuingilia ndani humo ilisikika masikioni mwangu. Nikajiinua na kwenda kuufungua mlango. Nilishtuka na kuyatoa macho yangu nikimshangaa mtu niliyekutana naye pale mlangoni. Nilishtuka. Mapigo ya moyo wangu yakanipokea kwa mshtuko huo. Alikuwa ni Anna, tena akiwa katika uso uliobeba tabasamu lenye huzuni. Anna, umefuata nini huku? Nilimuuliza Anna huku nikitazama huku na kule kabla ya kuamua kumvutia ndani haraka sana, kisha nikaufunga mlango. Nilimgeuzia uso Anna, bado mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanadunda kwa kasi sana. Umefuata nini huku? Na ni nani aliyekuelekeza kwamba nipo chumba hiki? Anna aliacha tabasamu huku akizipiga hatua kunisogelea. Anna alisimama mbele yangu, aliutua mkono wake wa kuume kwenye kifua changu. Alimpapasa papasa katika kifua hicho kabla ya kuamua kuupandisha juu na kuutoa mkono huo katika midomo yangu. Aliushusha chini mkono huo kulikuambatana na kuzishusha pumzi zito, kisha akanigeuzia mgongo. Bado nilisimama nikiwa sielewi nini nizungumze. Robin, mume wangu mtarajiwa, nina wazo. Nina wazo moja ambalo litatufanya tuwe huru katika maisha yetu. Wazo? Wazo gani? Huku nikimfuata kule alipogeukia na kusimama mbele yake, tukatizamana nyuso zetu. Anna aliziachia pumzi zingine huku akiunyanyua mkono wake na kuutua katika bega langu la upande wa kulia. Akataka afunue kinywa azungumze, mara ghafla alamu ikaanza kulia kwa mara nyingine. Nikauelekea mlango huku kichwani mwangu nikiwa nawaza ni kile chakula nilichokiagizia ndicho kinacholetwa ama, lakini mawazo yangu hayakuwa sahihi. Hakikuwa chakula. Nilikutana na wahudumu wawili wakionyesha hali isiyo shwari katika nyuso zao. Ikabidi niwaulize, vipi, kuna shida? Niliwaongelesha wahudumu wale, nikaona wanasakaziana kuzungumza. Bosi, samahani. Bila samahani.
Mwili wa Michael umeokotwa huko nyuma ya hoteli akiwa amefariki. Mmoja wa wale wahudumu alizungumza huku akitweta mithili alitoka kukimbizana. Nini? Mmesema mwili wa Michael? Michael amefariki? Hebu ngoja kwanza. Michael gani ambao nyinyi mnamzungumzia? Michael huyu wa humu ndani. Niliganda kwa muda nikikumbuka kile kitendo cha asubuhi kutokea ndani ya chumba cha Michael hadi kufikia hatua ya sauti ya kike kujibu kwamba niendelee na mambo yangu. Nilijikuta nikikurupuka mule chumbani na kutoka nje. Nyuma yangu wale wahudumu walioleta taarifa ya kufariki kwa Michael wakawa wananifuata. Niliingia kwenye lifti ambapo na wao waliingia kabla lifti kufunga. Ndani humo niliona kama lifti hivi inachelewa kutokana na haraka niliyokuwa nayo ya kuhakikisha kama ni kweli mwili wa Michael huyo ndiye Michael ninayemjua mimi au. Lifti ilifanikiwa kutua chini na bila kuchelewa ulipofunguka mlango nikazianza hatua za haraka haraka sana kuelekea nje, huku wale wahudumu nikiwapa kazi ya kuweza kunikimbilia. Kweli tulifika huko nje ambapo tulikutana na askari wakiubeba mwili uliokuwa haujitambui wakiupeleka kwenye gari. Niliwapita watu waliokuwa wameizunguka mahali hapo na kuwafikia wale askari waliokuwa wameubeba ule mwili. Nilipata nafasi ya kuutazama uso wa maiti. Ndipo nilipokutana na uso wenye tabasamu, uso wa Michael aliyekuwa kama amelala. Askari, amefanyaje huyo? Mbona sielewi? Kwa namna nilivyokuwa nimechanganyikiwa, nilijikuta ni kuwazungumzisha askari wale. Bila kunijibu chochote, waliuingiza ule mwili kwenye gari. Nilibaki nimesimama, machozi yakinibubujika. Kipi kilichomuua Michael ambaye jana yake tulikuwa pamoja tena akiwa mzima tu? Ndicho kilichokuwa kikinipa mawazo katika kichwa changu. Askari mmoja mwenye asili ya Kiafrika akanifikia. Alisimama mbele yangu huku akinitazama. Alinitazama kwa muda mrefu sana kabla ya kuanza kuzungumza. Una mahusiano naye gani huyu mtu ambaye tumemkuta amefariki? Aliniachia swali hilo askari huyo. Alikuwa anahitaji kufahamu uhusiano wangu mimi na Michael. Nikamwambia Michael ni rafiki yangu. Rafiki yako amechukua maamuzi ya kujiua. Askari, kujiua au ameuliwa? Hapana, hajauliwa. Alizungumza askari huyo huku akizipiga hatua na kuanza kuondoka. Ilibidi nimuite. Nilimuita. Alisimama kisha akanigeukia. Askari, kwa nini unasema kwamba amejiua na sio kwamba ameuliwa? Dalili zote za awali zinaonyesha kwamba rafiki yako au ndugu yako amejiua na sio kwamba ameuliwa. Alizungumza yule askari huku akigeuka na kuendelea na safari yake. Nilibaki nimeganda nikitumbua macho huku nikiwa na uchungu sana. Mara Ana alinisogelea akitokea nyuma yangu na kunishika bega. Nikageuza uso upande huo, ndipo nilipokutana naye. Nilizishusha pumzi zangu kwa nguvu sana. Ana alinipa pole.
Pole mpenzi wangu. Asante. Vipi? Askari amesemaje? Unasema Michael amejua. Amejua? Ni kwa nini amejua? Haijulikani. Nadhani ndo anachunguza sababu ya kufanya hivyo. Mara simu yangu iliyokuwa nimeiweka kwenye mfuko wa suruali niliyokuwa nimeivaa ilianza kuita. Nikaingiza mkono mfukoni, ambapo baada ya kuitoa nilikutana na Lovely, ni mke wangu, akiwa ndiye mpigaji. Nilipeleka uso wangu kwa Ana. Nikajikuta tunagonganisha macho yetu. Ana akaniambia pokea, usiogope. Nilipokea simu ile huku Ana akiwa hapo hapo pembeni yangu. Nilitaka nipunguze sauti ili Ana asisikie kilichokuwa kinaongelewa, maana simu hiyo ina kawaida kutoa sauti nje, lakini niliamua kuacha ili kumuondoa wasiwasi Ana. Hello. Ehe. Kuna shida gani huko Michael? Maana nimepokea taarifa kwamba kuna kitu hakipo sawa. Umepokea taarifa kutoka wapi? Nina kifaa kinachonipa taarifa isiyo sawa kwenye ofisi zangu zote. Ukifika huko nitakuelekeza na wewe. Ni kweli Michael amekutwa amefariki. Askari anasema Michael kajua. Uchunguzi umeshafanyika? Hapana, ni viashiria vya awali. Mauaji yamefanyika ndani au nje? Lovely, ni sijajua. Lakini mwili unaonekana hapa nje. Kama ni nje, nadhani CCTV kamera zitamua kila kitu. Na kama ni ndani nitakuelekeza cha kufanya. Upo na nani hapo? Nipo mwenyewe. Naam. Nilizungumza huku nikiugeuza uso wangu kumtazama Ana. Ana alikuwa amelaza shavu lake kwenye bega langu. Sasa sikia. Naenda chumbani kwa Michael. Uvunguni mwa kitanda kuna kifaa kimebandikwa. Kichomoe, alafu kibonyeze kwenye kitufe cha kijani. Bonyeza mara tatu. Itakuja namba yenye tarakimu 6. Nitumie hiyo namba. Baada ya hapo tutatambua kila kitu kilichokuwa kinaendelea humo chumbani. Umenielewa? Nimekuelewa. Haya, mimi nasubiri hapa. Nilimgeukia Ana ambaye alinyanyua shavu lake kwenye bega langu. Mpenzi, twende ndani. Lakini kabla hatujazipiga hatua kuelekea huko ndani, kuna sauti ilitoka katika masikio yangu ikiita, "Hey, hey, hey." Ilibidi nigeuke, ndipo nilipokutana na askari mmoja mwenye asili ya kizungu akiwa na mtu ambaye awali nilitambulishwa kwamba ndiye mkurugenzi wa hiyo hoteli ya mke wangu. Nikawasubiria hadi walipofika. "Hi Mr. Robin," alinisalimia yule mwanaume ninayemfahamu kama ndiye mkurugenzi wa hoteli hiyo, huku akiunyosha mkono wake kunipatia. Niliupokea sambamba na kuipokea salamu yake. Hi. Ana alisogea pembeni na kutuacha tukiendelea na mazungumzo baada ya mkurugenzi kumwomba kufanya hivyo. Mr. Robin, beside me, Mr. Jezo, the detective investigating Michael death. So he needs our help as Michael comes. Tulipeana mikono na Mr. Jezo baada ya utambulisho huo kutoka kwa mkurugenzi huyo ambaye nilimfahamu jina moja tu la Mr. Ben. As Mr. Ben explained here, I really need your closeness to find out what happened behind Michael murder. Although initial indications they committed success and throughout the investigation is still needed. Naam. Basi tulibadilishana mawasiliano.
Kisha mkurugenzi na askari huyo waliondoka. Niligeuza uso wangu kule alipoelekea Ana, lakini sikumuona. Nikalipuuzia lile. Akili yangu ilikuwa ikiwaza kila alichoniambia Lovelyn ni mke wangu. Hivyo nilianza kuzipiga hatua za haraka haraka kuwahi ndani. Nilipofika pale mapokezini, nikawaambia naomba kodi za kufungua mlango wa chumba cha Michael. Nilizungumza na mhudumu mwenye namba za kufungua vyumba vyote hata pale endapo mlango ukiwa umefungwa kwa ndani kwa kutumia funguo. Alinipatia kodi hizo na kuendelea na safari yangu. Niliingia kwenye lifti ambapo muda huo nilikuwa peke yangu kwenye lifti hiyo. Nilifika kwenye ghorofa hiyo iliyo na chumba cha Michael. Nilishuka kwenye lifti na kuziendea hatua za haraka haraka kuelekea chumba cha Michael. Niliufikia mlango wa chumba hicho, nikaufungua baada ya kuzingiza kodi zile nilizokuwa nimepatiwa. Kitu cha kwanza kiliponipa mashaka ndani ya chumba hicho ni uwepo wa uvururu uvururu wa kitanda alichokuwa amelalia Michael. Hakikuwa katika utaratibu mzuri. Shuka zilikuwa zimekaa ovyo ovyo tu. Niliganda nikiendelea kufanya uchunguzi wangu mdogo mdogo katika hicho chumba. Lakini niliamua kupotezea hiyo hali baada ya kukumbuka kwamba kipo kilichokuwa kimenileta. Nilinama chini ya kitanda na kuanza kutafuta kila alichonielekeza Lovelyn ni mke wangu. Hakuna chochote nilichokiona kwenye kitanda hicho. Nikajaribu kutazama tena na tena, lakini sikukiona. Ilinibidi nisimame na kuichukua simu yangu. Nilimpigia Lovelyn ambapo bila kuchelewa alipokea hiyo simu. Ehe. Umekiona? Hapana. Sioni chochote. Kivipi? Sioni ulichonielekeza. Hebu ngoja nikupigie video call nikuonyeshe hapo, maana utakuta unatafuta sehemu sio. Lovelyn alifanya hivyo, lakini pia haikusaidia. Hakuna chochote kilichobadilika. Kuna kitu nyuma ya kifo cha Michael. Muuaji anayejua mazingira vizuri ya hoteli yangu. Robin mume wangu, sio salama wewe kuendelea kubaki huko. Kuna mtu nahisi anataka kukuondoa. Mume wangu, rudi. Inabidi haraka urejee bila kumwambia mtu yeyote. Achana na masomo. Nitakupeleka chuo kingine ambapo kutakuwa salama zaidi kuliko hapo. Kivipi? Si umeshalipia ada miaka yote? Huoni kama tunapoteza pesa? Achana na pesa Robin. Rudi nyumbani. Naomba nimpigie mtu wa kukufanyia mchakato wa tiketi. Kesho mapema urejee nyumbani. Kiukweli nilibaki njia panda. Lakini kutokana na maneno hayo na kifo hicho kitata cha Michael kilinifanya niamini aliyoyazungumza Lovelyn ya kwamba kuna mtu ananiwinda. Nilikubaliana na Lovelyn mke wangu. Baada ya simu kukata, nilitoka chumbani humo na kuelekea chumbani kwangu. Lakini kichwa changu kilikuwa kina mawazo mengi sana. Hofu ya kuuawa kama alivyouawa Michael ndiyo ilikuwa ikinipatia mawazo hayo yaliyoninyima raha kabisa. Sasa nikiwa chumbani kwangu nilisikia maji yakimwagika kutokea bafuni. Mapigo ya moyo wangu yalianza kwenda mbio. Hofu ndiyo iliyonitawala. Hofu ndiyo iliyonitawala nikimwazia muuaji ameingia chumbani kwangu. Lakini wakati hofu hiyo ikiendelea kunitawala, niliatoa macho yangu kitandani ambapo niliziona nguo zilizokuwa zimevaliwa na Ana siku hiyo. Ndipo nikaanza kuita ili kujihakikishia kama ni kweli Ana ndiye aliyekuwa ndani humo. Ana. Ana. Abe mpenzi. Nilijikuta nikiacha tabasamu na hatimaye kuanza kujicheka baada ya kuisikia sauti ya Ana ikitokea bafuni huko. Nilipoenda kuhakikisha kweli, nilimkuta Ana akiwa kwenye jakuzi huku akisugua mwili wake. Alinipa ishara ya kuniita ndani ya jakuzi lile. Nilijikuta nikiondoa nguo zangu katika mwili wangu. Muda mfupi baadaye nilikuwa mtupu kabisa. Nikajitosa ndani ya jakuzi hilo ambalo nilipokelewa na romance kali iliyonichanganya kabisa na kufanya kusahau yote yaliyotokea. Kilichoendelea humo ni mchezo hatari uliodumu kama nusu saa kabla ya kumaliza. Mchezo wa kuendelea kumweka Lovelyn kando ya moyo wangu. Baada ya hapo tulirejea chumbani, miili yetu ikiwa mepesi na misafi kabisa. Nguo zile nilizozivua ziliwekwa mahali pa kutunzia nguo chafu baada ya kuondoa simu yangu mfukoni. Tulijitupa kitandani baada ya kuikausha miili yetu, huku tukiwa kama tulivyokuwa tumeletwa duniani siku ya kwanza. Hani, Ana aliniita baada ya ukimya mrefu kupita kitandani hapo alipokuwa amelalia kifua changu. Niambie kipenzi cha moyo wangu. Kila saa inayopita nahisi ndo nazidi kukupenda. Moyo wangu kila saa unadunda kwa ajili yako Robin. Ila kila ninapofikiria kwamba wewe tayari ni mume wa mtu, napoteza nguvu na jinsi kutokukupata kwenye maisha yangu. Ana alinyanyua kichwa chake kifuani kwangu na kuangaza uso wake usoni kwangu huku akiwa amelala kifudifudi. Hapo ndipo nilipogundua ya kwamba alikuwa anatokwa na machozi. Ni kweli Robin, nitakuwa wako. Nikajinyanyua na kulala ubavu ubavu huku nikiutua mkono wangu machoni mwa Ana na kuyapangusa machozi yake yaliyokuwa yanamtoka. Ana, naomba unisikilize. Nakupenda sana. Na kama kuna kitu ambacho kinaniumiza roho ni kuchelewa kukutana na wewe, mpaka nikakutana na mwanamke nisiyempenda. Utawezaje kuishi na wanawake wawili Robin, ili hali mkeo umesema huwezi kumpa talaka? Nina wazo. Wazo? Wazo lipi? Ana aliniuliza huku akinitazama kwa umakini sana. Nilijiinua pale kitandani na kuketi kitako. Nikajiondoa kitandani hapo na kutoa nyayo zangu sakafuni. Nilizipiga na kwenda kusimama kwenye kioo kilichopo ndani humo. Nilimwona Ana kupitia kioo hicho akinitazama kutokea pale pale kitandani nilipokuwa nimemwacha. Nilizishusha pumzi zangu kwa nguvu kabla kuanza kuzungumza. Lovelyn amenipa umiliki halali kabisa wa kampuni zake. Kwa hiyo kuanzia leo mimi ndiye mmiliki wa kampuni zake zote. Naam. Nilinyamaza huku nikiacha tabasamu. Nilimwona Ana akinitazama akionyesha kutokuelewa. Akajiondoa pale kitandani na kushusha miguu yake sakafuni, akaanza kuzipiga hatua kuja kusimama kwa nyuma yangu. Ana alinikumbatia. Kesho natakiwa niende Tanzania, nikafanikishe hili ninalotaka lifanikiwe. Baada ya hapo tutaishi nje ya nchi mimi na wewe, tukiwa na amani kabisa, pasipo yoyote kutubugudhi. Lipi unalotaka ulifanikishe huko Tanzania? Nilimgeukia Ana na kufanya sasa tutazamane. Nilikuwa na tabasamu pana sana katika uso wangu. Jambo gani unataka kwenda kulifanya huko? Nataka nikafanye mauaji. What? Mauaji? Kivipi? Na mauaji ya nani? Nataka nimuue Lovelyn ili nibaki huru na penzi lako. Kumuua Lovelyn? Aha. No, hapana. Unaniogopesha ujue Robin. Hautoshindwa kuniua mimi endapo ukimpata mwanamke mwingine na akakudanganya. Hapana, siwezi kukua. Labda wewe ndo uniue mimi. Nakupenda kuliko kitu chochote na ndio maana nafanya hivi ili niwe na wewe tu.
Kumbuka nikimtaliki na akiendelea kuwepo, lazima atatusumbua tu, kwa sababu ana pesa na ana uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Ah, naogopa mpenzi. Vipi kuhusu vyombo vya dola? Hautokamatwa nikibaki peke yangu? Siwezi kukamatwa. Kwa namna atakavyokufa Lovelyn, haitoaminika kama mimi ndiye niliyeua. Atakufa kwa sumu. Sumu ambayo nitamwekea kwenye chakula. Chakula ambacho tutakachokula tutakapoenda kwenye hiyo hotel. Na kama uchunguzi utafanyika, basi mwenye hiyo hoteli ndiyo kazi itakuwa kwake, kwa sababu tutakuwa tumekula chakula chake ambacho ndicho kitachoonekana kuwa na sumu na kumuondosha duniani Lovelyn. Moyo wangu mzito sana mpenzi, naogopa kukupoteza. Ondoa wasiwasi. Naam. Nilizungumza huku nikimvuta karibu yangu na kumkumbatia. Nilihisi kutetemeka kwa Ana katika mwili wake. Nilimpoza poza ili kumuondoa katika hofu hiyo alionayo. Nilimsisitiza hiyo ni siri baina yetu. Aliahidi kuitunza na hakuna ambaye atakuja kuijua. Basi tulikubaliana hilo, ikiwemo na siku ya kesho kusafiri wote wawili kuelekea Dar es Salaam. Ana alionekana kunipenda sana na hakuna chochote ambacho nilimwambia akashindwa kukifanya. Hivyo swala hilo pia tuliipanga mipango kwa pamoja, huku tukifurahia kwa pamoja kwamba Lovelyn anakwenda kutuacha huru sasa. Siku hiyo wote wawili tulionekana kuwa na furaha sana. Hatukulala chumbani humo, tulienda disco ambapo tulipata vileo vingi sana na kulewa. Tulikodi chumba katika hoteli nyingine tofauti na ile ya Lovelyn. Kilichoendelea humo ni michezo ya kimahaba tuliomaliza staili zote za duniani. Vileo vichwani mwetu vilituamuru kufanya na kuendelea kufanya pasipo kuchoka. Mchezo ulioendelea hadi usingizi ulipotuchukua. Usingizi huo ulituchukua huku vyombo vikiwa baharini. Tulikuja kushtuka tukiwa tayari kumeshakucha. Wa kwanza kuamka nilikuwa ni mimi mwenyewe, ambapo nilijinyanyua kitandani hapo baada ya kukichomoa kifaa changu kilichokuwa nyavuni kimelegea. Nilipoichukua simu yangu na kutazama muda, nilishtuka sana baada ya kukuta kwamba muda ulikuwa umeenda sana. Na hiyo ilikuwa nipata majira ya saa 6 za mchana, ndipo nilipomwamsha Ana. Tulijiandaa na kuyarudisha mavazi yetu mwilini. Kisha tukaletewa chakula ambacho tulikishambulia mithili ya simba mwenye njaa shambuliapo lindo lake. Wakati nikiendelea kula, nilipotazama WhatsApp ya simu yangu nilikutana na ujumbe kutoka kwa Lovelyn, ni mke wangu, ya kwamba tayari ameshanitafutia utaratibu wa kusafiri. Alinipa mawasiliano ya mtu wa kuwasiliana naye ili safari iweze kuanza. Nikampuuzia, hata alivyonipigia simu sikupokea simu yake. Mbona upokei simu kipenzi? Ana alinihoji. Achana naye. Marehemu mtarajiwa huyo anauliza kifo chake tu hapo. Nilimwona Ana akiangua kicheko nilichokipokea baada ya kutamka kauli hiyo. Baada ya hapo tulinyanyuka na kuondoka. Tulifanya utaratibu wenyewe wa kukata tiketi. Tulifanikisha kila kitu na ndege ya saa 4 usiku ndiyo iliyokuwa tumeikatia tiketi yake. Tulirejea nyumbani kwa ajili ya maandalizi, ikiwa tayari imeshatimu majira ya saa 10 alasiri. Uchunguzi wa kifo cha Michael bado ulikuwa unaendelea, na wakati huo hata maiti yake bado ilikuwa hospitalini kwa uchunguzi zaidi. Naam. Nikiwa nipo chumbani nikijiandaa, nilikumbuka ujumbe wa yule mtu alijitambulisha kwa jina la Helena Bryant. Niliganda nikitafakari, lakini nikapuuzia. Nikaona hakuna umuhimu tena wa kuonana naye huyo Helena Bryant kwa sababu mji wenyewe hatari kwangu, nilikuwa njiani kuuaga. Wakati huo sikuwazia chochote zaidi ya kuwa na Ana tu, kuishi pamoja na Ana na kuzaa naye watoto wazuri. Kipindi hicho Ana na yeye alikuwepo nyumbani kwake pia akijiandaa. Basi muda tuliopanga kukutana, ambao ni saa 2 ya usiku, nilikutana naye katika uwanja wa ndege wa Kennedy. Tuliketi uwanjani hapo tukisubiri muda wa kuwasili ndege tunayosafiri nayo, huku tukiendeleza mahaba ya kuchezeana chezeana pasipo wasiwasi aina yoyote ile. Mpenzi msikilizaji, huko New York mambo hayo wala hayakuwa na tabu. Unaweza kuchezeana mpaka nyeti, na hata wale wazee wa kuramba koni na wanaweza wakarambana koni wazi wazi bila shida wala buguza. Basi na sisi hakuna aliyetuuliza, tuliendelea kuwa hapo hadi muda ulipowadia. Tulinyanyuka na kuiendea ndege, tukapanda na kuchukua siti. Tulikuwa na furaha sana katika nyuso zetu. Utasema labda tayari tulikuwa tumeshafanikisha hadhima tulikuwa tumeipanga. Safari ikianza, baada ya kuhakikisha kila abiria amefunga vyema mkanda kwenye siti aliyokuwa amekalia. Na baada ya masaa 16 ndege ilifanikiwa kutua katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ilikuwa ni majira ya saa 8 za mchana. Baada ya kuwasili katika ardhi hiyo, tukaianza safari ya kuelekea Ubungo, ambapo ndipo alipokuwa mipanga Ana. Huko tulitumia masaa mengi sana tukifurahi pamoja. Hakuna aliyetusumbua kwa kuwa nyumba hiyo ya vyumba viwili yenye master na kuzungushwa fence. Ana alikuwa akiishi mwenyewe, na usumbufu wa simu pia hatukuupata kwa sababu wote tulikuwa tumesajili namba mpya kabisa. Wakati tukiwa ndani humo, baada ya kumaliza shughuli ya kutia mbolea kwenye penzi letu, shauku ya kutaka kufahamu historia ya wazazi wake Ana ilinifika. Baada ya kutaka hivyo, Ana alinieleza kwamba baba yake alikuwa hai, ila alikuwa ni mzee sana, lakini mama yake tayari alishafariki wakati yeye akiwa mdogo. Nilimpa pole nyingi sana Ana na kumbembeleza, ambapo hilo likapita na furaha ikaendelea kama kawaida. Tuliendelea kuwa pamoja huku nikipanga saa 1 usiku kwenda nyumbani kwa Lovelyn mke wangu kumfanyia surprise ambayo ingepatana na kifo chake. Basi kama nilivyokuwa nimepanga, majira ya saa 1:30 kutokana na saa iliyomo kwenye simu yangu, nilikuwa nje ya mlango wa kuingilia ndani ya nyumba ya Lovelyn mke wangu mara baada ya kupita getini. Mkononi nilikuwa nimebeba briefcase nyeusi pamoja na ua zuri lenye harufu ya ipendayo Lovelyn, rose flower. Niliusukuma mlango, na bahati ilikuwa kwangu, mlango ulikuwa uko wazi. Ilinibidi niingie ndani kisha nikaufunga. Wakati nikizipiga hatua za taratibu kuelekea katika sebule ya nyumba hiyo kubwa, masikio yangu yalizipokea sauti za watu wawili, mwanaume na mwanamke wakizungumza. Nikasita. Nilisimama kwa muda nikitafakari sauti hiyo. Hisia kwamba Lovelyn alikuwa na mwanaume mwingine wa aina yake ikainiingia katika kichwa changu. Nafsi iliniuma sana. Nafsi kaniamuru nigeuke nirudi, kwani tayari Lovelyn alikuwa na mwanaume mwingine. Lakini nikauvaa ujasiri na kusema wacha niende. Nilizipiga hatua na kutokezea sebuleni. Nilisimama nikimtazama Lovelyn ambaye alikuwa amesimama na mwanaume fulani mwenye mavazi ya suti. Wakapeana mabusu ya mashavuni kabla ya kuagana. Ndipo akageuza nyuso zao nilipo mimi na kufanya macho yetu wote yagongane. Oh, Robin my husband. Lovelyn alizungumza kwa mshangao akionyesha kutokuamini. Alimgeukia yule mwanaume aliyekuwa naye mule ndani ambaye alikuwa na asili ya kizungu. Yule mwanaume akamwonyesha ishara ya kuondoka kabla ya kuamua kuzipiga hatua kuondoka, akinipita pale nilipokuwa nimesimama. Lovelyn mke wangu akanidondosha tabasamu kabla ya kukinga mikono yake na kuanza kunifuata.
Akanifikia na kunikumbatia. Alinikumbatia huku akinionyesha furaha, japo mimi sikuonyesha furaha usoni wala moyoni mwangu. Yule ni nani? Lovelyn alijigandua mwilini mwangu na kubaki akinitazama usoni mbele yangu. Nobody. Nobody? Mlikuwa mnazungumza kuhusu nini? Haupendi? Yule ni mwanasheria wangu mpya. Na vipi kuhusu Alonso? Kama huyu ni mwanasheria wako? Ah, bado ni mwanasheria wangu. Huyu nataka awe mwanasheria katika mkataba mpya wa ndoa yetu. Nataka tugawane mali. Lovelyn, huwezi kuwa serious eti? Huwezi kuwa serious eh? Siku zote nipo serious juu yako. Hata kama ninazungumza huku nimejawa na tabasamu, lakini bado nitakachozungumza kitakuwa serious kwako. Niligandisha macho yangu nikimtazama Lovelyn ambaye alikuwa akinitazama kwa sura ambayo ilionyesha kwamba ana kicheko ndani yake. Mara alianza kucheka tena. Alicheka kwa kujinamisha chini. Nimekupata eh? Mimi sicheki. It's not a fun. Real not a fun. Niambie kama sio mwanasheria wako. Je, yule ni nani nilokukuta naye? Ni mwanasaikolojia wangu, Alberto Santos. Mwanasaikolojia? Kuna shida gani kwani? Lovelyn alinigeuzia mgongo na kuanza kutembea kuelekea alipopaelekezea kifua chake, huku mikono yake ikiwa kaikunjia kifuani mwake. Kisha akasimama. Kuna mengi huyajui kuyahusu mimi Robin, alizungumza Lovelyn huku akiwa bado kanigeuzia mgongo. Akanigeukia kwa nguvu sana. Kwa nini umerudi bila kunipa taarifa? Ni surprise. Nilitaka iwe surprise kama hivi. Nini umegundua baada ya surprise yako? Mengi tu, likiwemo hili la mwanasaikolojia wako. Ningemjulia wapi? Robin, hujui ya kwamba wewe ndiye ulionifanya mimi niwe na mwanasaikolojia hapa akinipa moyo ya kwamba upo salama. Kweli? Lovelyn alianza kuzipigia hatua kunisogelea. Akanifikia na kusimama mbele yangu. Akakitua kiganja cha mkono wake wa kuume kwenye shavu langu la upande wa kushoto na kuanza kunichezea chezea. Nakupenda sana Robin. Nakupenda kuliko kitu chochote katika hii dunia. Uwepo wako mbali na mimi uliniathiri kidogo. Hivyo nashukuru kwa kurejea tena. Nakupenda sana mume wangu. Huku akinikumbatia na kubaki katika mwili wangu kwa nguvu. Nikaviachia vile nilivyokuwa nimevibeba. Vikaanguka chini, nikamnyakua Lovelyn mke wangu kwa nguvu. Nikambeba juu juu na kuzianza hatua kuelekea chumbani huku vinywa vyetu vikiwa vimekutana. Tulifika chumbani huko na kumtupia kitandani Lovelyn, ambapo bila kupoteza muda akaanza kuupapatikia mwili wangu akihitaji dudu. Kwa kuwa nilifahamu binti huyo hakuwa na uwezo wa kutumia muda mrefu kitandani, basi nami nikaanza kumuonyesha ushirikiano wa bandia, wakati tayari moyo wangu unawaza mengine kabisa juu ya mauaji. Basi baada ya maandalizi nilimshughulikia binti huyo ambaye hakuchukua muda mrefu sana akawa tayari ameshakata kiu yake. Usingizi mzito ndio uliomvamia. Kwa heri Lovelyn. Naamini hii leo ndio mara yako ya mwisho kuona dudu na kuionja. Baada ya leo nadhani utakuwa na viumbe wengine huku ambao sio wanadamu. Nilijisemea kwa sauti ya chini chini wakati nikimtazama Lovelyn ambaye alikuwa akiusikilizia utamu wa peremende uliomkatisha mawasiliano kwa sekunde kadhaa kama ilivyokuwa kawaida yake. Baadaye nilikuja kuzinduka na kunikuta tayari nimeshavaa mavazi yangu, nikiwa katika kiti nimejiketisha huku nimekunja nne nikichezea simu kwenye mikono yangu. Alinitazama kwa mshangao. Vipi Robin, mbona umevaa? Unatoka? Aliniuliza Lovelyn swali hilo akiwa pale kitandani huku akinikodolea macho. Nikamwambia, leo nataka tukautumie usiku huu ambao hautajirudia tena katika maisha yako ndani ya hoteli nzuri kabisa yenye hadhi yako. Kweli? Ya. Umeandaa hoteli gani? Wewe jiandae tuende, ni surprise. He. Leo kila kitu surprise. Huku akijinua pale kitandani, na mimi nikamjibu, kila kitu ni surprise. Nilimjibu huku nikimpatia tabasamu bandia. Alinifuata na kuniegemea kwa nyuma yangu, ambapo alikiweka kichwa chake kwenye shingo yangu. Alikuwa akiitazama simu yangu niliyokuwa nikiichezea mikononi mwangu, ambapo wakati huo nilikuwa nikiingiza password ili kuweza kuifungua. Hiyo ni tarehe nini? Lovelyn alinihoji huku bado uso wake ukiwa kwenye kioo cha simu yangu. Kwa nini ni tarehe? Yeah, mara zote hutumia tarehe katika kumbukumbu zako muhimu. Hata siku mbaya nazo huwekea kumbukumbu katika vitu vyako muhimu. Nataka kujua ni tarehe nini hiyo? Ni tarehe tukio muhimu ambalo leo hii kama muda utaruhusu utaweza kulijua. Naam, nilizungumza huku nikiacha tabasamu pamoja na kuisogeza simu yangu pembeni. Nikageuza shingo yangu pembeni na kukutanisha uso wangu na uso wa Lovelyn. Nikamwachia busu la mdomoni ambapo alipokea vyema kabisa. Baada ya hapo nilijigandua na kusimama vyema. Kisha nikazipiga hatua kuelekea bafuni huku akiniacha mimi nimeketi pale pale. Alipoingia sebuleni, nikachukua ile briefcase niliyokuja nayo pamoja na ua. Nikaifungua ndani briefcase hiyo. Nikachukua kichupa cha ujazo wa milimita 20 chenye sumu ambacho sumu yake ilikuwa ikidumu kwa masaa 8 hadi mtu kuweza kufariki. TH 16. Nikaingiza katika mfuko wa suruali yangu na kisha nikaifunga ile briefcase ambayo ndani yake haikuwa na kitu kingine chochote. Baada ya Lovelyn alitoka na kuanza kufutafuta mwili wake ili kukausha maji kwa kutumia taulo safi. Niliona umebeba ua, liko wapi? Alinitupia swali hilo Lovelyn huku akiendelea kujifutafuta maji ambapo hapo alikuwa akizikausha sehemu zake za siri. Utamu wako umenipoteza maboya. Nimeliacha kule nje. Ina maana briefcase ina umuhimu kuliko ua ulioniletea mimi jamani? Hakuna kinachokuzidi umuhimu wako malkia wangu. Wewe ndio kila kitu. Tunapoongelea neno utamu katika hii dunia, basi wewe ndio utamu wenyewe. Lovelyn aliishia kutabasamu tu huku akifungua kabati tayari kwa kuchukua nguo yake na kuvaa. Alichukua gauni fupi la mpira lenye rangi nyeusi na kulipachika mwilini mwake baada ya ndani kuvaa kufuli pekee lenye rangi nyeupe. Alinigeuza mgongo wake baada ya kulivaa gauni hilo. Niliacha tabasamu baada ya kuona mgongo wake ulioachwa wazi sehemu kubwa mpaka kufikia hatua ya maazimio ya kufuli kuonekana. Kisha nikatingisha kichwa kumpongeza ya kwamba alikuwa amependeza sana. Lovelyn aliacha tabasamu. Basi baada ya kujiandaa na kuhakikisha amemaliza kujipamba, tulizipiga hatua kuelekea nje tukiwa tumeshikana viuno. Safari yetu ilikomea nje ilipoegeshwa moja gari yake. Tulizama ndani na safari kuelekea huko hotelini nilipopanga Lovelyn aende kufia, basi ilianza. Ilikuwa ni safari iliyojaa mahaba kwa Lovelyn. Lovelyn ambaye alionyesha kila aina mahaba, ili niamini ya kwamba ananipenda sana. Lakini bahati haikuwa kwake, maana wakati huo tayari Anna alikuwa ameshakula nusu tatu ya moyo wangu. Muda wote niliokuwa naye nilikuwa nikimuwaza Anna tu, na nilitamani zoezi lile la kumuua liishe upesi, nirejee nyumbani kwa Ana tukaendelee kuserebukia penzi letu tukifurahia kuondoka kwa adui wa penzi hilo. Safari iliendelea ambapo muda wote Lovelyn alikuwa akionyesha vituko. Mara anilambe shavu, mara aninyonye sikio. Basi ili mradi tu anogeshe safari hiyo ndani ya moyo wake. Japo nilikuwa nikichukia, nilivumilia huku nikijipa moyo ya kwamba hilo litapita tu. Kuna muda nilikuwa nikimtukana kimoyomoyo kwa kumaliza matusi yote, lakini maskini ya Mungu wa Lovelyn wala hakusikia. Aliendeleza huo mchezo ambao mimi niliuita ni upuuzi. Hatimaye tulifanikiwa kufika katika hoteli hiyo ambayo ilikuwa nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Baada ya mchakato wa kulipia chumba, tuliingia ndani ya chumba hicho. Lovelyn alifurahia sana chumba hicho huku akikisifia kwamba kilikuwa ni kizuri mno. Hakuishia hapo, Lovelyn alinipongeza na mimi kwa kuchagua hoteli nzuri. Tutakuwa tukija kwenye hoteli hii mume wangu, ni nzuri mno, alizungumza Lovelyn huku akiingia ndani zaidi na kukagua kagua mazingira chumba hicho chenye upana na wafuti 15 kwa makadirio, huku kukiwa na bafu na choo lake humo humo pamoja na sehemu ya kulia chakula. Utakuja na nani mama? Au na maiti wenzio? Maskini na kuonea huruma kwa kufa bila hata kujua kwamba unaenda kufa leo. Sijui nikudokeze, lakini wacha tu ufe hivi hivi. Kwani kuna binadamu anayeanza kuambiwa kwamba anakufa siku fulani? Pole sana Lovelyn. Nilizungumza na nafsi yangu huku nikimtazama Lovelyn aliyekuwa bado akiendeleza ukaguzi ndani humo. Mimi wala sikuwa na mambo mengi. Nilijitupa kitandani na kujilaza mahali nikimsubiria marehemu mtarajiwa amalize ukaguzi wa chumba hicho kitakachoondoa roho yake. Baada ya muda Lovelyn alionekana kurejea. Nimekipenda kichumba kwa kweli. Na najua wajua ugonjwa wangu kwenye jacuzzi. Nimeliona huko bafuni, basi nimefarijika. I love you Robin, alisema Lovelyn huku akinivamia kwa nguvu pale kitandani na kunikumbatia. Aliketi juu ya mapaja yangu akinitazama wakati mikono yake akiwa ameitoa mabegani mwangu. Tunakula nini usiku? Mimi hata nisipokula ili hali nipo na wewe. Sina chochote cha kunisumbua. Wewe ndio chakula changu, wewe ndio maji, kiu ninaposikia, na hata faraja pale ninapokosa utulivu. Hata kinywaji hutaki? Kunywa upate kusindikizia hii jamaa iliyotoka Marekani na hasira. Maana nitakavyosokomeza hautoka uamini. You are so funny Robin. Ehe. Wewe unakula nini? Mi wine tu inatosha kwa usiku wa leo, ili kuhakikisha jamaa yangu anateleza vyema huko chini. Basi wote tunywe wine. Okay, ngoja nitoe oda. Huku nikimuondoa Lovelyn juu yangu, nikashuka kitandani na kuanza kuzipiga hatua kuielekea simu ya mezani iliyomo chumbani humo. Nilifikia. Sasa mimi naenda kwenye jacuzzi, alizungumza Lovelyn. Nilipomgeukia nilimuona akizichojua nguo mwilini mwake. Nilimwachia tabasamu la kinafiki kabisa ambalo Lovelyn alilipokea vyema kwa kulitoa tabasamu lake lisilo hata na chembe ya unafiki. Lovelyn aliingia bafuni kulipo na hilo jacuzzi, wakati mimi nikiitoa hiyo oda ya vinywaji baada ya simu kupokelewa. Kisha nikairudisha simu hiyo kwenye kitako chake. Muda mchache baadaye nilisikia kengele ikilia. Niliacha tabasamu na kuelekea mlangoni. Nilipofungua nilikutana na binti mrembo kweli kweli aliyekuwa na tabasamu pana katika uso wake, huku akiwa amebeba sahani iliyo na glasi mbele zenye waini nyekundu. Nilizipokea glasi hizo kisha akaondoka, nami nikarejea ndani na kuufunga mlango. Nikaziweka glasi hizo juu ya meza. Nikaingiza mkono mfukoni.
na kuichukua ile chupa ya sumu yenye ujazo wa milimita 10. Nikaangaza huku na kule kama ndani humo kulikuwa kuna CCTV kamera. Nilipohakikisha hamna, nikaifungua ile chupa na kujimiminia kimiminika kile kwenye glasi ya kinywaji ambayo niliitaka Lovelyn anywe. Kwa kuwa sumu hiyo ilikuwa katika kimiminika chenye rangi nyekundu, hivyo haikuwa rahisi kugundua kama kulikuwa kuna kitu kingine cha ziada kilichoingizwa katika kinywaji hicho. Nikachukua glasi zote hizo mbili kwa kuzitenganisha mikono. Ile niliyopanga kumpatia Lovelyn nilibeba katika mkono wangu wa kuume, wakati ile niliyopanga ninywe mimi nikaibeba kwenye mkono wangu wa kushoto, huku nikipiga mafunda kadhaa. Nilifika bafuni huko ambapo nilimwona Lovelyn akiwa ndani ya jacuzzi akistarehesha mwili wake. Hello love, nilizungumza huku nikimwachia tabasamu wakati nikiwa nimesimama kando yake, naye akaniachia tabasamu. Nilinyosha mkono uliobeba ile glasi yenye kinywaji chenye sumu. Lovelyn alipokea. Tukagonganisha glasi hizo na kisha kila mmoja kupeleka kinywani mwake glasi hizo. Tulipiga mafunda kadhaa kwa pamoja kabla kuzishusha. Lovelyn alinitazama huku akiniachia tabasamu. Hakika hilo ndilo lililokuwa tabasamu lake la mwisho lenye ujazo mkubwa kiasi hicho. Hisia za simanzi zilizoambatana na kilio zikautawala moyo wangu. Nikajikuta nikitamani kulia. Baby, nipo chumbani, ukimaliza njoo tuendelee kucheza kama mchezo ketu. Nilizungumza huku nikizipiga hatua kuelekea chumbani, nikimwacha Lovelyn akiendelea kupiga mafunda ya waini huku bado akiwa ndani ya lile jacuzzi. Nilifika chumbani na kujiketisha kitandani huku nikianza kulia. Nilikuwa nikilia kwa uchungu, sijui hata kwa nini huzuni ilikuwa kubwa sana kwangu. Nilijikuta nikikumbuka mema yote alionitendea Lovelyn. Uchungu ulinizidi mara mbili zaidi ya awali. Nikanyanyua uso wangu uliokuwa umejawa na machozi. Nilikiona kile kichupa kikiwa juu ya meza. Nikajinyanyua upesi na kuielekea ile meza. Nikaitoa ile glasi ya waini juu ya ile meza kukiondoa kile kichupa. Nilizipiga hatua za haraka haraka kuelekea chooni. Nikaingia chooni ambapo kulikuwa ni upande wa tofauti na ule wa bafu alilopo Lovelyn. Nikakitupa kile kichupa kwenye sinki ya choo na kubofya kitufe cha kuflash uchafu. Maji yakatoka yaliyosukuma kile kichupa na kupotea hapo kwenye sinki. Nikarejea chumbani na kujitupa kitandani. Nililala chali huku nikiwaza namna Lovelyn atakavyofariki na maisha yake mapya kimahusiano kati yangu na Anna yatakavyoanza. Nilijikuta nikidondosha tabasamu na huzuni yote kuondoka, hasa baada ya kumkumbuka Anna, kitulizo cha moyo wangu na faraja yangu ya kudumu. Niliendelea kuwepo hapo hadi Lovelyn aliporejea na kunikuta nikiwa nimelala vile vile chali. Hani, aliniita huku akijilaza pembeni yangu, mwili wake ukiwa mtupu kabisa. Yes baby. Nakupenda sana. Natamani dunia nzima itambue kwamba nakupenda. Na nakupenda zaidi ya hata neno lenyewe nakupenda. Natamani liwe neno langu la mwisho kabla sijaondoka hapa duniani. Natamani neno nakupenda ndio liwe la mwisho kabla sijaondoka hapa duniani. Alizungumza Lovelyn huku akinitazama kwa sura fulani iliyobeba huzuni. Ni kama vile alikuwa akifahamu kama siku hiyo ndiyo anakufa, au ni kwamba malaika mtoa roho ameshaanza kumzungukia na kumpa taarifa. Sikujua. Nilibaki nikimtazama tu pasipo kuzungumza neno lolote lile. Robin mume wangu, aliniita tena, huku safari hii akinichukua mkono wangu wa kushoto na kutoa katika kifua chake. Nishike shike Robin, hiyo ndio furaha yangu. Mwili wangu una joto sana, una joto kweli kweli, joto la mapenzi. Nataka niondoshwe joto hili na wewe. Mke wangu Lovelyn tayari alikwisha kivaa kinywa changu na kuanza kuninyonya ulimi. Wacha nikupatie, maana ndio utamu wako wa mwisho kuupokea katika mwili wako. Nilizungumza na nafsi yangu nikimpatia ushirikiano.
Nilicheza na mwili wake hadi nilipohisi yupo tayari kudaka mashuti ya karibu. Sikuhangaika hata na kuziondoa nguo katika mwili wangu, maana nilijua tu ni mechi ambayo isingedumu kwa muda mrefu. Nilifungua zipu tu na kuchomoa fimbo yangu, fimbo ya nyama iliyokuwa imejificha ndani ya zipu hiyo. Nikamsogelea Lovelyn aliyekuwa tabani huku mwili wake ukiwa umepandisha joto kusiko kawaida. Nikamchomeka fimbo ya nyama sehemu inayostahili, na bila kuchelewa nikaanza kukoroga koroga ili kuipa ladha ya mchanganyo huo ninaotengeneza. Kama nilivyowaza ndivyo ilivyokuwa. Mwanadada wa watu hata dakika mbili hazikukata alikuwa chali kitandani akiwa tayari ameshabwaga manyanga. Nilimtazama Lovelyn kabla ya kuachia msonyo, nikajinyanyua pale kitandani. Nilijifunga vyema suruali yangu kiunoni huku nikipandisha juu zipu. Nikachukua simu yangu na kuelekea nayo chooni. Nikafunga mlango kisha nikashusha suruali yangu pamoja na nguo ya ndani. Kisha nikaenda kujiketisha katika choo cha kujisaidia. Niliketi hapo huku nikishusha mizigo, huku nikiipiga namba ya Ana. Nikaiweka simu sikioni baada ya kuipiga. Baada ya kuita kwa muda mfupi, simu hiyo ilipokelewa.
Hani, uko salama kweli?
Sauti ya Ana iliyoonyesha shauku ya kufahamu hali yangu ilipenya katika masikio yangu. Haujalala bado?
Siwezi lala bila kujua waendeleaje. Vipi mpango wetu umeenda kama tulivyopanga?
Ya, tayari ameshakunywa kinywaji chenye sumu na amelala muda huu kitandani. Tunangoja masaa 8 tu roho yake iondoke.
Haitokuletea shida mpenzi?
Ushahidi hamna. Nimeshaiflash ile chupa ya sumu. Na kuhusu mawasiliano, hizi ni namba mpya ambazo twazijua mimi na wewe tu. Nina namba nyingine ambayo watu wote wanaifahamu. Bado na wasiwasi gani?
Naogopa. Ni vile sijawahi kufanya jaribio la kuua.
Hata mimi ni mara yangu ya kwanza na ya mwisho. Na kuahidi baada ya hapa sitofanya tena. Ila imenibidi ni ubebe ujasiri kwa kuwa nakupenda, na nakupenda sana.
Sawa. Nakupenda pia mume wangu. Be careful.
Okay, nipe muda, nikifanikisha hili tunarudi kwako. Maana hapa mwili una joto kweli kweli, nahitaji uliondoe hili joto.
Nakusubiri mume wangu.
Nilikata simu na kuendelea na habari zangu. Naam. Je, ni nini kitaendelea katika mwendelezo wa simulizi hii? Tayari Lovelyn ameshawekewa sumu kwenye wine na amekunywa pasipo yeye kujua. Itakuwaje? Hebu ngoja tuone mwisho wa mchezo huu.